Uwanjani kwa peni yangu ya rohoni, kwa peni yangu ya rohoni. Najua mnatamani, najua mnatamani mengi kupata kutoka
Jamani, tutulie tumsikilize.
Machoni kitu, moyoni kitu muhimu, moyoni kitu muhimu, moyoni kitu muhimu, mema na kutekelezea. Tiririka ndugu yangu, tiririka, fahari kwako kusikika. Najua leo wengi watazinduka kwa kutoa kilichotukuka. Moyoni kitu muhimu, mema yakae siku zote.
Wala bado sijawaelewa. Ni kipi mnamaanisha? Tuwekeni wazi tuelewe. Lipi litupasalo kutenda? Eti moyoni kitu muhimu, eti mema yakae siku zote.
Mimi nakuunga mkono wanayoyasema siyaelewi. Nimejaribu kufikiria, majibu sijapata. Eti moyoni kitu muhimu, eti mema yakae siku zote.
Ni maneno matakatifu, Mithali ya 23 mstari wa 26, ukisoma utaelewa. Moyoni kitu muhimu, mema yakae moyoni siku zote.
Mwanangu, nipe moyo wako. Maandiko yanasema hivyo, uishike njia yangu. Ni mausia ya baba kwa mwana. Moyoni kitu muhimu, mema yakae siku zote.
Ikiwa ni kwa baba, ikiwa ni kwa baba, ikiwa ni kwa baba, kwa mwana.
Unachosema ni sahihi. Hata mimi ni mama pia. Baba yu wapi aseme ili nipate heri. Eti moyoni kitu muhimu, eti mema yakae siku zote.
Yupo baba wa kweli, yupo baba wa wote ambaye ni Mungu wa kweli. Tumpe mioyo yetu, tupendezwe na yale anayotupatia. Moyoni kitu muhimu, mema yakae siku zote.
Hakika umeelewa, mioyo yote ni yake. Tenda utakavyo, sisi tuko chini yako. Macho yetu
Ndugu mgeni rasmi, kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na wewe ndio mwisho wa hotuba yetu. Asanteni sana.